Nataka kukuweka wakfu kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Ni wakati wa muhimu kuliko wakati wote kwenye maisha yako. Mungu anataka uamke kwenye usingizi wa kufikiri wewe unaishi ili uje ufe. Wewe hauishi ili uje ufe. Wale mashetani, ile mikosi, zile balaa, yale magonjwa, ile shida ya ndoa, shida ya shule, shida ya mapaso, kukosa chakula, kukosa fedha, kuumia, kusengenywa, kutukanwa, kudharauliwa, kufedheheshwa, taabu ya ndoa, magumu ya maisha yamekuja ili yashindane na kusudi la Mungu ndani yako. Mungu anasema na wewe leo, uamke. Inua mikono yako juu kabisa, uamke, uingie kwenye kusudi la Mungu. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu. Baba, kama vile Suleimani alivyopiga magoti katika nyumba yako, akainua mikono yake akasema, mtu yeyote aliyepigwa mbele za adui yake atakapokuja katika nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, akainua mikono yako na kuomba, akaelekeza uso wake mbinguni, makao ya milele, na kuliitia jina lake, utamsikia kutoka mbinguni, kutoka makaoni mwako, utamwokoa na msiba wake na kumponya na adui zako. Mimi Mungu mja wako nimeinua macho yangu na nimeinua mikono yako kuelekea mbingu za mbingu za mbingu za mbingu zako wewe Jehova mkuu, kwamba huyu mama ambaye hatima yake kuu umeijenga ndani yake, lakini magonjwa, balaa, mikosi, laana, madeni, misiba, shida ya ndoa, shida ya shule, shida ya masomo, ufukara na taabu za magonjwa na afya na vifo katika nyumba yake vimemzingira ili ashindwe kutimiza kusudi lako la milele. Na mashetani wamemwandama, maana wamemwangalia, wameona ni hazina ya mbinguni. Na mimi nasimama sasa kama mjoli wako niliyeitwa kwa jina lako, nazungumza na hao mashetani walioshindana na yeye ili asitimize kusudi lake. Ewe jini, ewe kibwengo, ewe nyamkela, ewe jini mwanaume, jini mwanamke, jini kijana, jini wa aina yoyote, mizimu ya familia, na kuagiza kuanzia leo, huyu mtu amebebwa kwenye mbawa za tai, amebebwa kwenye mbawa za Mungu aliye mkuu, ili akatimize hatima yake popote pale alipo. Ninaamuru kuanzia sasa hivi, huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa, huyu mwenyekiti wa shina, huyu katibu kata, huyu mwenezi wa kata, huyu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, huyu mkurugenzi, huyu waziri, huyu rais, mtu yeyote, mkuu wa majeshi, ambaye mwananchi wa kawaida ambaye umeweka hatima kubwa ndani yake, ninaamuru kuanzia leo na kata kamba za ubaya na kamba zilizomfunga na zivunja kuanzia leo, na msukuma kwenda kwenye hatima yake na wito wake wa milele autimize, na wote walioona hasira juu yake wafedheheke na kuaibika, na wote waliopanga mabaya juu yao na yageuza na warudishia wao. Na mwamuru huyu mtu aliyenyosha mikono yake juu kwenye gari, mahala popote, kwenye nyumba, na amuru kuanzia sasa neema ya Mungu ikuingie na akili ya mbinguni ikuingie, ili uweze kutimiza kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Wako wanadamu, mashetani, mapepo, uganga wa kitabu, uganga wa ungo, uganga wa fisi, uganga wa popo, uganga wa kila aina unaokuzuia usipenye. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ninawaamuru mashetani wote, mizimu wote, adui wote, majini wote, magonjwa yote, naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, kifo kabla ya wakati, roho ya woga, mashaka, umaskini, ninaagiza kuanzia sasa, nyauka. Kansa iliyo ndani yake, magonjwa yaliyo ndani yake, ukimwi ulio ndani yake, laana iliyo ndani yake, uasi uliokaa ndani yake, ninaamuru kuanzia sasa, nyauka. Ninaamuru nyauka, ninaamuru nyauka kwa jina la Yesu. Huyu mwanaume, huyu mheshimiwa, huyu mtu wa Mungu ambaye kesho yake inang'aa, lakini watu wanamfanyia fitina, ninaamuru anayekufanyia fitina afe kabla ya wakati wake. Naamuru anayekufanyia fitina afe kabla ya wakati wake. Ninaamuru anayezuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako afe kabla ya wakati wake. Naamuru kuanzia sasa, yule anayezuia makusudi ya Mungu juu yako utahudhuria msiba wake kwa jina la Yesu. Yule anayezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako utaweka mashada ya maua kwenye kaburi lake kwa jina la Yesu. Yule anayezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako utaona maandishi yake ya siku 40 kwenye gazeti kwa jina la Yesu. Yule anayezuia makusudi ya Mungu juu yako utaweka mchanga kwenye kaburi lake, lakini wewe lazima uishi kutimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, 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 nakuomba sasa, roho ya utii, roho ya utii, roho ya utii, roho ya utii, uaminifu, kukutafuta wewe, kufata mapenzi yako, kutii mamlaka, ingie ndani ya mtu huyu. Roho ya kuambatana ingie ndani ya mtu huyu, ili wale ulionipa asipotee hata mmoja, isipokuwa yule mwana wa uharibifu, ili kwamba maandiko yapotee. Lakini yeye uliyemweka katika viganja vyako hakuna awezaye kumpokonya. Na watengeneza na wafinyanga upya, ili huyu mama hapo hapo alipo, kesho yake igeuke, amalize maisha yake akiitwa mkuu katika uso wa nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Pigie Bwana makofi.